Jumatatu Mei 28, 2018, mtazamaji wa NEC TV, nikukaribishe kwa mara nyingine katika kipindi cha magazetini leo ili uweze kuona yale yaliyojiri na kupewa uzito wa juu katika magazeti ya siku hii ya leo na hasa yale yaliyotufikia katika meza yetu. Mtakuwa nami Margaret Chambiri. Nikianza na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kubwa inasema Tanzania namba moja kwa amani Afrika Mashariki. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema ni kauli ya Majaliwa, ni waziri mkuu huyu anasema epukeni vitendo vya kupandikiza chuki. Lakini pia habari nyingine, Malasusa ataka utulivu KKKT wakisubiri majibu ya Mungu. Habari picha hapa ikimwonyesha Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akizungumza na Katibu Mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana wakati alipowasili kushuhudia mashindano ya 19 ya kuhifadhi Kurani tukufu Afrika yaliyoandaliwa na taasisi ya Al Hikma kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Pamoja nao ni waziri wa mambo ya dini wa Saudi Arabia Dr. Saleh Al-Sheikh. Hili ni gazeti Habari Leo. Gazeti Nipashe, mkopo milioni 150 ndani ya saa 24. Lakini habari nyingine inasema ripoti nyingine kuponza vigogo. Hii habari inapatikana katika ukurasa wa 6. Lakini pia habari picha hapa ikimwonyesha rais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli akiagana na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana baada ya mazungumzo baina yao yaliyofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti la Nipashe. Gazeti Mwananchi, habari kubwa JPM Kinana wateta Ikulu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa CCM wilaya walivyochuana. Habari nyingine inasema ni kauli ya Haonga, inapatikana ukurasa wa pili. Habari hii inasema mimi ni Bilango tuliwaangusha mawaziri. Lakini pia hapa kuna habari picha ikionyesha Tanzania ilivyoibuka mshindi wa mashindano ya kuhifadhi Kurani Afrika. Hapa inaonyesha picha waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kushuhudia mashindano ya kusoma Kurani, kuhifadhi Kurani ya Afrika yaliyofanyika hapa jana. Ni habari katika gazeti Mwananchi. Gazeti Mtanzania, presha juu CCM, Mpogoro, Dr. Bashiru na Profesa Kitila watajwa ukatibu mkuu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema katika habari hiyo hiyo inasema JPM wakutana na Kinana Ikulu, polepole mgusa wa habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari nyingine hapa inasema Mtanzania mshindi wa kwanza mashindano ya Kurani. Habari hii itapatikana kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia kuna habari ile ile, habari picha ikimwonyesha ikisema kwa heri mwenyekiti wa CCM Rais John Magufuli akiagana na katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana baada ya kukutana na kufanya mazungumzo Ikulu jijini Dar es Salaam hapo jana. Ni habari katika gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru, Kinana atinga Ikulu ateta na Rais Magufuli. Habari ndogo katika habari hizi zinasema mbivu mbichi waliohujumu mali za CCM kujulikana leo. Ripoti ya tume ya Dr. Bashir kuwasilishwa NEC. Wajumbe wapya 6 wa kamati kuu wapigiwa kura. Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa 6. Lakini pia kuna habari nyingine ni ile ile ya mashindano ya Kurani ya Mgusa JPM. Habari picha ni ile ile ya Rais Magufuli, mwenyekiti wa CCM huyu wa taifa, pamoja na katibu mkuu wake Abdulrahman Kinana wakifurahia jambo Ikulu jijini Dar es Salaam jana. Ni habari katika gazeti la Uhuru. Gazeti The Citizen, Afrika Mashariki bado kuanza mazungumzo na China kuhusiana na mkataba wa biashara huria. Habari inasema nchi za ukanda wa Afrika Mashariki bado zinafanya mazungumzo pamoja na utafiti ili kubaini hasara na faida za kuingia katika mkataba wa kibiashara kati yake na China kufuatia maombi yaliyotolewa na nchi hiyo.
Habari kwa kina inapatikana ukurasa wa pili. Lakini pia hapa kuna habari nyingine inasema ni mkakati mpya wa biashara kuwalenga zaidi wakulima katika maeneo ya vijijini. Lakini pia kuna habari inayosema ni kuhusiana na mkataba wa upangishaji nyumba, ununuzi wa nyumba kwa njia ya mnada. Inasema kwamba Tanzania bado kiwango kiko chini. Lakini pia kuna habari picha ile ikimwonyesha waziri mkuu akikabidhi mfano wa hundi kwa mshindi wa mashindano ya Qurani. Ni habari katika gazeti la The Citizen. Gazeti Daily News habari kubwa inasema Tanzania ya ng'ara ni katika viwango vya amani duniani. Lakini pia kuna habari nyingine inasema kukauka kwa ziwa Tarangire kwa tishia zaidi ya viboko 300. Habari nyingine inasema UNICEF ni shirika la Umoja wa Mataifa linalohudumia watoto, wanasema laingia katika kusaidia mpango wa kuwezesha kupatikana kwa hati za kuzaliwa, vyeti vya kuzaliwa kwa watoto milioni 2 hapa nchini. Lakini pia habari picha ile ile ya waziri mkuu akiwa ameshikilia mfano wa hundi kwa washindi wa mashindano ya kuhifadhi Qurani yaliyofanyika jana uwanja wa Taifa hapa jijini Dar es Salaam. Ni habari katika gazeti la Daily News. Mtazamaji wa NEC TV, gazeti la Guardian habari kubwa inasema kuvunjika kwa mabwawa ya kuhifadhia maji huko katika wilaya ya Same kwa sababisha hofu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema ni naibu waziri asisitiza umuhimu wa hifadhi, mifuko ya hifadhi kuhakikisha kwamba inawasilisha michango ya watumishi kwenye mifuko ya hifadhi. Ni habari katika gazeti la Guardian. Mtazamaji wa NEC TV, na sasa nikupitishe kwa haraka kwa upande wa habari za michezo, ikiwa habari kubwa leo ni ya kufungwa kwa pazia la ligi kuu ya Vodacom. Inasema kwamba inafikia kilele leo. Gazeti la Guardian, ligi kuu Vodacom kufikia kilele leo hii, huku washindi wakiwa tayari wamefahamika. Gazeti la Daily News ni ile ile ya VPL kilele leo. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Wanyeche ashinda mashindano ya golf ya wazi ya Moshi. Lakini gazeti la Citizen michezo ni ile ile ya kufikia kilele cha ligi kuu ya Vodacom hii leo, ndio habari kubwa iliyobeba uzito katika gazeti la The Citizen. Gazeti la Uhuru michezo, mtihani miwili mizito ligi kuu, pazia kufungwa leo. Habari nyingine, uongozi Yanga wameguka, ni gazeti la Uhuru michezo. Gazeti Mtanzania, Azam ya mnasa Coutinho. Kuna habari katika habari hii inasema mkali wa mabao Gor Mahia naye ndani sasa wahamishia nguvu kung'oa Juma Abdul, kumng'oa Juma Abdul. Ni habari za michezo katika gazeti la Mtanzania. Gazeti Mwananchi, Ndanda majimaji hesabu tupu. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Salah aiweka njia panda Misri kombe la dunia. Ni habari za michezo katika gazeti la Mwananchi. Gazeti Nipashe, Simba heshima leo, Yanga jasho damu. Lakini pia habari ndogo katika habari inasema vita vya nafasi ya pili na kushuka daraja ya ligi kuu ikifikia ukingoni. Ni habari za michezo katika gazeti la Nipashe. Gazeti la Habari Leo michezo, pazia ligi kuu bara la fungwa. Lakini pia kuna habari nyingine inasema Real Madrid walistahili ushindi. Ni habari za michezo katika gazeti la Habari Leo. Mtazamaji wa NEC TV, na mpaka hapo ndio nimefika mwisho wa mapitio ya magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Nikutakie asubuhi njema.